Wa CryptoEducator, karibuni tena katika channel yenu pendwa. Leo ni siku nyingine tena tumekutana kama mnavyoona hapo mbele yenu. Leo tunataka kujifunza jinsi gani ya kutumia Binance Exchange, jinsi ya kutumia soko la Binance Exchange jinsi gani. Kwa hiyo kama unavyojua, kama ulikuwa ufahamu, Binance hili ni soko ambalo ni soko kubwa ulimwenguni duniani linalohusiana na masuala ya kuuza na kununua pesa za kimtandao au cryptocurrency. Kwa hiyo manake humu ndani ya Binance unaweza ukanunua, unaweza ukauza, na pia unaweza ukatrade, na pia unaweza ukahifadhi cryptocurrency zako mbalimbali kwenye hili soko. Sasa hapa unaponiona hapa nipo katika Binance ina muonekano wa aina mbili. Huu muonekano niliokuwepo hapa, huu unaitwa Binance Lite. Nipo katika muonekano wa Binance Lite kama unavyoona hapo kwa chini. Kwenye Binance Lite kuna kuwa na batani tatu. Kuna hii ya kwanza umeiona, alafu kuna hii ya pili, alafu kuna hii ya tatu. Huu ndo muonekano wa Binance. Yaani hii hapa umeona hii, alafu hii, alafu hii hapa. Kwa hiyo ndo muonekano wa Binance Pro, ambako hapa ukitaka kujua hizi na maisha, kwa mfano hapa vitu ambavyo naweza nikavifanya kwenye Binance Pro hapa, manake na uwezo wa kufanya vitu hivyo. Umeona, na uwezo wa kufanya vitu hivyo, na uwezo wa kubuy. Umeona kwenye Binance Pro mtu ana uwezo wa kufanya vitu hivi hapa vitatu. Ana uwezo wa kubuy hapa, una uwezo wa kubuy, una uwezo wa kusell, una uwezo wa kudeposit na pia una uwezo wa kuconvert kama unavyoona hapo. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo mtu anaweza kuvifanya kwenye Binance Pro. Na hapa itaniletea asset zangu, maana yake zilizokuwepo katika hii Binance Pro, asset zote zilizokuwepo hapo kama unavyoona, hizo ndio asset zangu zilizopo humu ndani ya hii Binance Pro. Sasa mara nyingi waga hatutumii Binance Pro. Kwa hiyo nataka nabadilisha sasa muonekano, natoka kwenye Binance Pro naenda kwenye Binance Lite, ambako hapo sasa kwenye Binance Lite nitapiga hapa hii alama hii, nitakuja kugonga hapa, maana hapo nipo center hapo, nitakuja kugonga hapa kwenye hii alama kama ya hivi hapa, nitakuja kugonga hapa, umeona hapa. Kwa nitagonga hapo, nikigonga maana hapo itanipeleka home. Nikigonga hapo itanipeleka home, imesharudi. Sasa hapa nakuja kubadilisha muonekano ambao nakuja hapa kwenye hiki kialama cha picha ya mtu pale juu, umekiona kama kipassport size kile. Nataka nichukue point hapa ili niweze kuwaonyesha kwenye hiki kialama hapo, kwenye hiki kialama cha picha ya mtu hapa, kwenye hiki kialama hapa, kwenye hiki kialama hapo juu hapo, umeona hiko? Hiko ndo kialama ambacho utaenda kugonga. Kwa hapa nakuja nagonga, nikisha gonga unaona inaniletea muonekano wa namna hiyo. Kwa hiyo hapa kuna vitu ambavyo ukishakuja hapa pia hii ni menu, unaweza ili kuweza kubadilisha kwenye muonekano. Alafu Binance inaweza ukaifanya ikawa nyeusi au nyeupe kwa kubofya hapa. Ukija hapa ukigonga hapa hii hapa, maana unaweza ukabadilisha rangi ikawa nyeusi au nyeupe. Kuna wengine wanasema mbona miangu inaonekana nyeupe, mbona yako nyeusi? Ni muonekano tu, theme wanaita. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha theme hapo, unaweza ukabofya hapo ikawa nyeupe au ikawa nyeusi, haina tatizo. Sasa unataka kuibadilisha kutoka kwenye Binance Pro kuileta kutoka kwenye Binance Lite kama unavyoona hapa, kuipeleka kwenye Binance Pro. Kwa hiyo nitakuja nitabofya hiki hapa kibata, nitabofya button hiyo ambayo ndio itaweza kunibadilisha mimi kutoka kwenye Pro kwenda kwenye, kutoka kwenye Binance Lite kupeleka kwenye Pro. Sasa twende tukabofye. Nikibofya hapo utaona hata hapo maneno umeona nimebadilika, imenileta huko kwenye Binance Pro. Sasa hapa ndo nipo ndani ya Binance Pro. Kama unavyoona Binance Pro inakuwa na muonekano wa vitu vingi kidogo, umeona eh? Tofauti na ilivyokuwa kwenye Lite. Lite vitu vilikuwa vichache, lakini hapa kidogo unaona vitu viko vingi. Hata ukiangalia chini unaona button zimezidi. Umeona? Unaona button zake zimezidi. Kwa mfano hapa tupo kwenye home, umeona hiyo ni home. Hii ni home hapa kama unavyoona. Hii hapa ni home. Hapa nipo kwenye home hii. Umeona? Alafu hapa kuna kitu kimeandikwa market. Alafu hapa nipo kwenye trade. Alafu hapa kuna future. Alafu hapa kuna wallet. Umeona hilo wallet limeandikwa. Sasa wallet kama nilivyoambiwa Binance, Binance ni soko ambalo una uwezo wa kununua, una uwezo wa kununua, una uwezo wa kuuza, una uwezo wa kutrade na pia una uwezo wa kuhifadhi coin zako humu, ndio maana unapewa wallet. Kwa hiyo hiyo wallet ni kwa ajili ya kuhifadhia coin zako humu zisipotee. Sasa na pia hapo ukiangalia kuna kitu kimeandikwa peer to peer, umeona eh? Kuna hiyo peer to peer trading. Maana unaweza ukafanya spot trading, alafu unaweza ukafanya future trading. Maana trading zina aina yake. Kwa mfano ukibofya hapa kwenye neno trade utaona trade ambazo unaweza ukazifanya. Kuna spot trading kama unavyoona juu, kuna margin, kuna peer to peer. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya muhimu vya kuweza kujua. Sasa mara nyingi sisi huwa tuna focus kwenye kama utafanya spot, labda unataka kununua coin moja kwa coin nyingine, maanake coin zinakuwa katika pair. Kwa mfano kama hapa ni spot trading, labda unazo BUSD unataka kununua Luna, kwa hiyo itabidi kwenye wallet yako, kwenye spot wallet yako lazima uwe na coin ya BUSD ili uweze kununua hiyo coin ya Luna kama unavyoona hapo juu. Umeona, unatakiwa uwe na hii BUSD, unatakiwa iwe na coin ya BUSD ili kuweza kuinunua hii Luna. Na pia unaweza ukabadilisha coin kwa kuchagua, maana zinakuwa kwenye pair. Mara nyingi kwenye spot wallet ni biashara ambayo inafanyika instant, yani mara moja tu unabadilisha, basi mara unanunua na kuuza, yani unanunua na kupata coin yako. Kwa mfano unatoa hii BUSD, basi unapewa nini? Luna. Kwa hiyo hii ndio inaitwa spot trading. Sasa sisi lengo letu kuelezea hapa, kuelezea kwanza kwenye hii, tutaelezea peer to peer na tutaelezea kwenye masuala ya wallet na jinsi gani ya kufanya biashara ya peer to peer na jinsi gani ya kuweza kucopy address yako kutoka kwenye spot wallet yako na kadhalika. Sasa twende kwanza tukaangalie hapa kwenye wallet. Hapa kwenye hili neno letu wallet. Ukibofya hapo neno wallet inafunguka. Umeona? Nakuja kuna na manake nataka nielezee hapa kwenye hili neno wallet. Hapa kwenye hili neno wallet hapa kama unavyoona hapo kwenye alama yangu hiyo, hilo neno wallet. Kwa hiyo sasa hapa natoa hapo na kuja kubofya kwenye hilo neno wallet. Nikibofya itafunguka namna hii, inafunguka wallet. Subiri kidogo ina load. Tayari ishafunguka wallet. Kwa hiyo ikifunguka wallet hapo, unaona hapa inanipa overview. Ya maana yake overview ni ule mtazamo wa kiujumla, yani ule muonekano wa ujumla kwenye wallet yako kwamba una coin gani, una nini, una nini. Sasa hapa manake hii ndo overview ya wallet yangu kiujumla, ambako humu ndani kuna earning wallet kama unavyoona katika overview unapata mtazamo wa wallet zote ambazo ziko humu. Kwa mfano kama hapa unaona kuna hii earning wallet, umeona kuna DeFi wallet, kuna hii spot wallet, pia kuna fund wallet, umeona kuna margin wallet, kuna isolated margin, kuna USD. Hasa hapa masuala ya kutrade kwenye hizi sehemu nyingine, kuanzia kwenye margin na nini, hizi sehemu za kutrade. Kama wewe unajua trading ni trader, basi hizi ndo wanadili nazo sana. Sisi hatuko kwenye sehemu hizo, sisi hatudili sana na vitu hivyo. Tutakwenda kuangalia kwenye spot wallet na fund wallet. Kwa hiyo nikitaka kupata spot wallet, either nitabofya hapo kwenye hilo neno spot wallet. Umeona, nitabofya hapo kwenye hili neno spot wallet.
Umeona, ninaweza nikabofya hapa kwenye hili neno spot wallet, au nikaja nikabofya huku, nikabofya kule juu, au nikaenda kubofya kule juu, nikaja kubofya huku juu hapa juu hapo sore, nikaja kubofya hapa juu hapa kwenye spot wallet hapo. Umeona hilo neno likuandikwa hapo spot wallet hapa. Kwa hiyo unaweza ukabofya hapa au ukabofya pale, yote ni sawa. Sasa twende tukabofye pale spot wallet. Kwa hiyo ukibofya hapo inafunguka. Hii ndio spot wallet yangu kama unavyoiona. Ndani ya spot wallet unapewa button tatu. Button tatu maanake hapa utapewa deposit. Hapa ndani ya spot wallet unapewa button tatu kama unavyoziona hapo. Utapewa button tatu ambayo button ya kwanza ni hiyo deposit. Umeona? Alafu button ya pili ni hii withdraw, button ya tatu ni hii transfer. Sasa hizi zina maana yake. Deposit maana yake unaweka, yani unaweka coin kwenye spot wallet. Withdraw maana yake unatoa kutoka kwenye spot wallet yako kupeleka sehemu nyingine. Alafu transfer hapa maana yake unabadilisha kutoka wallet moja kwenda wallet nyingine ndani ya hiyo hiyo Binance account yako. Maana yake ndo maana ya neno transfer. Yani humu humu ndani ya Binance unaweza ukatransfer kutoka kwenye spot wallet kwenda kwenye fund wallet, au kutoka kwenye fund wallet kwenda kwenye margin wallet, au kutoka kwenye margin wallet kwenda kwenye future wallet. Kwa hiyo maana yake una uwezo wa kutransfer. Sasa hiyo ndo maana ya kutransfer. Na ku withdraw maana yake unatoa. Sasa kwa mfano labda nataka kudeposit wallet. Kwa hiyo nitakuja hapa nataka kudeposit kwenye spot wallet, nitabofya hilo neno deposit. Nikisha bofya neno deposit, itabidi nichague coin ambayo nataka ni deposit. Kwa mfano mimi nataka ni deposit coin ya USDT kama unavyoiona hapo. Kwa hiyo hapa nitabofya hilo neno USDT, ndio coin ambayo ninaitaka kuideposit. Sasa kwa kama utakuwa unafanya kwa mara ya kwanza hujawahi kudeposit, hapo utaona kama kwa ka survey fulani cha maswali ambacho itabidi ujibu. Lakini kwa vile mimi nilishawahi, sasa imeniletea hii option ya kuchagua network. Hapa sasa unatakiwa uchague network kwamba hii USDT ambayo unataka uideposit hii USDT, je, hii USDT hiyo ipo katika network gani? Maana USDT ina network nyingi kama unavyoziona hapo, kuna BNB Smart Chain, hiyo pia ni USDT. Kuna Avax C Chain, pia hiyo ni USDT. Kuna BNB Beacon Chain ambayo ni BEP2, ni BEP2. Alafu kuna Ethereum, umeona kuna BNB Ethereum. Ukishuka hapo chini utaona kuna Polygon B, hiyo ni nayo ni USDT. Alafu kuna Solana, alafu kuna TRC20. TRC20 hii ndo coin ambayo wengi huwa tunapenda kuitumia hata hasa katika investment platform kama D number 1 huwa wanatumia USDT TRC20 kwa sababu yenyewe ina faida yake na ina uzuri wake kwamba hii USDT ambayo iko katika network ya Tron au TRC20 inakuwa na makato machache ukitoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, umeona. Kwa hiyo ukija hapa wewe utakachofanya utakuja kubofya hili neno, utakuja kubofya hiki kialama, maanake hiki hapa kialama hiki. Kwa hiyo kwa kupiga hapo maanake utakuwa una copy hiyo address, basi unamtumia mtu. Ukishamtumia mtu kama wakala au rafiki yako unataka akutumie USDT zako, utamwambia bwana, nitumie USDT zangu kwenye address yangu hii hapa. Na hii hapa ndo network, umeona hii hapa network kama unavyoona hapo network kwamba USDT hapo unataka upokee USDT TRC20. Kwa hiyo ukishamaliza hapo basi utamtumia, maana hapo sasa unamtumia anakurushia USDT zako moja kwa moja, utakuja kuzipokea kwenye nani yako, utakuja kuzipokea humu ndani ya spot wallet. Kwa hiyo hapo ndo tupo kwenye nini? Hapa tupo kwenye spot wallet. Sasa twende hapa sehemu nyingine Twende kwenye withdraw. Withdraw maana unatoa kutoka kwenye wallet yako kupeleka sehemu nyingine. Pia nako kuna option kama hizo, ukipiga utakuleta hapo. Ikishakuleta hapo, maana unataka kutoa katika spot wallet yako ya Binance kupeleka sehemu nyingine, unataka kutoa coin gani? Hapo anakuambia uchague. Kama huna option ya kuchagua, basi unaona hapa ambazo mimi zipo ambazo tayari nimeshakuwa nikizitumia tumia ndo kama hizo. Unaona kuna hii USDT, umeona kuna Luna, kuna BUSD, kuna TRX. Kama unataka coin nyingine, basi utakuja kusearch hapo juu, utasearch, utaandika jina lake hiyo coin, basi itaweza kujisearch. Umeona eh? Kwa hiyo hapa maanake unataka kutoa, kwa mfano kama mimi hapa ninaweza nikatoa hii USDT, lakini ni ndogo, hizi haziwezi kutoka. Kwa hiyo iko namna hiyo. Njoo kwenye transfer. Ukija kwenye kutransfer sasa, kwa mfano sasa unataka kufanya trading ya peer to peer, unataka kuuza USDT zako, utabofya hili neno lililoandikwa transfer. Kwa mfano wewe unataka kuuza coin zako ambazo zipo kwenye spot wallet, unataka kuuza coin ambazo zipo kwenye spot wallet, utakuja kubofya hili neno lililoandikwa transfer. Mara nyingi unapokuwa unafanya trade ya coin lazima uzitoe kutoka kwenye US, uzitoe kutoka kwenye spot wallet uzilete hapa kwenye fund wallet unapokuwa unataka kuuza coin. Kwa hiyo utatoa kutoka kwenye spot wallet utazileta hapa kwenye fund wallet, utaleta kwenye fund wallet. Kwa hiyo ili kutoa kutoka kwenye spot kuja kwenye fund wallet au kutoka kwenye fund wallet kuja kwenye spot wallet, basi wewe utabofya hili neno lililoandikwa transfer, utabofya hapo. Ukibofya namna hiyo, sasa hapa kuna maelezo ya kuweza kujua jinsi gani ya kuweza kutransfer. Hapa maanake una transfer nini? Una transfer coin ya aina ya BTC kutoka kwenye spot wallet kwenda kwenye fund wallet. Umeona eh? Una transfer coin aina ya BTC kutoka kwenye spot wallet kuja kwenye fund wallet. Kwa hiyo kama hutaki coin hiyo, hautaki BTC, labda unataka uende kutrade USDT, kwa hiyo utabofya hiki kimshale hapa. Ukibofya hiki kimshale, manake itakupa option ya kuchagua coin ambayo unataka kuitransfer, unataka kuitoa kutoka kwenye spot wallet kwenda kwenye fund wallet. Kwa hiyo hapa mimi nitakuja nitabofya hiki kimshale. Nikibofya hiki kimshale inaniambia nichague coin. Kwa hiyo naweza nikasearch hapo juu, naweza nikasearch hapa juu kwenye neno search, au kama sitaki basi nikabofya hapo, kama zipo nikabofya moja kwa moja. Kwa hiyo tayari inakuwa imesha jiandika hapo. Kwa hiyo hapa sasa hivi maana yake inamaanisha nini? Na transfer coin ya USDT kutoka kwenye spot wallet na kuja kwenye fund wallet. Au labda na sasa ipo kwenye fund wallet, labda nilinunua USDT kwa wakala, nilinunua USDT zangu kwa wakala. Kwa hiyo ukinunua USDT kwa wakala, siku zote akisha release kule yule wakala, zile USDT zako zinakuwa humu ndani ya fund wallet. Sasa unapotaka kuzitoa kwenye fund wallet uzilete kwenye spot wallet, lazima uje sehemu hii ambayo imeandikwa neno transfer. Kwa hiyo hapa sasa, ili kuweza ku transfer kutoka kwenye fund wallet kuja kwenye spot wallet, hapo kama umenunua USDT zako kutoka kwa wakala, unataka uzitoe kutoka kwenye fund wallet uzipeleke kwenye spot wallet yako, utakuja kubofya hiki vimshale viwili, maanake hiyo maana yake inamaanisha ni exchange. Kwa hiyo nikibofya hivi vimshale viwili, unaona inabadilika hapo. Fund wallet inakuwa juu, spot wallet inakaa chini. Kwa hiyo hapa chini nitaandika amount ambayo ninataka kuitransfer hapa, kiasi ambacho nataka kutransfer kutoka kwenye fund wallet kuja kwenye spot wallet. Kwa hiyo nitaandika labda kama 50, nitaandika hapo 50. Alafu nitakuja nita confirm transfer. Kwa hiyo vile vile hata kama unazo zipo kwenye spot wallet unataka uzipeleke kwenye fund wallet, basi utagonga hivyo vimshale, itabadilika, utaandika amount hapo, utaweza kutransfer. Sasa unataka kuuza nini? Unataka kuuza USDT zako. Tayari umeshazitransfer kutoka kwenye spot wallet umezipeleka kwenye fund wallet, unataka kuuza, utarudi hapa kwenye hii button ya home, utabofya home. Kwa hiyo ukishabofya home hapo itanipeleka home. Ikinipeleka home, wewe sasa sehemu yako kubwa ambayo utakuja hapa ni hii sehemu iliyoandikwa peer to peer hapa. Umeona hapa? Hapa kwenye hili kuandikwa peer to peer.
Peer to peer trading maanake ni P2P trading, maanake peer to peer trading maanake ni biashara baina ya watu wawili. Yaani mimi mnunuaji na muuzaji au muuzaji na mnunuaji, ndio maana ya peer to peer trading. Kwa hiyo wewe utakuja utabofya hapo. Ukibofya hapo moja kwa moja inakupeleka katika uwanja wa peer to peer trading. Sasa kwa vile kama wewe ndo mara yako ya kwanza, hujawahi kufanya biashara, ndo kwanza umeingia, ukija hapa kwenye hii peer to peer trading utaona hapa juu imeandikwa USD hapa. Kwa hiyo unatakiwa ubadilishe currency. USD maanake ni United States Dollar. Kwa hiyo itabidi ubadilishe currency ya United States Dollar, ubadilishe iweze kuwa Tanzania shillings, umeona, ambaye ni TZS. Kwa hiyo utakuja kusearch hapa, kwa kubofya hivi vimshale viwili, utasearch TZS, TZS, utasearch hapo. Ukisha search utaiclick hapo, utasearch Tanzanian shilling, alafu ukishaipata utaiclick, basi itatokea hapa. Kwa hiyo sasa hapa nilipo sasa ndo nipo kwenye uwanja wa peer to peer. Kama unavyoona hapa kuna button mbili, kuna button ya buy, kuna button ya sell, na huku juu kuna coin. Unaona coin ya kwanza ni USDT, alafu kuna BTC, kuna BUSD, kuna BNB, kuna Ethereum, kuna DAI na kuendelea. Kwa hiyo alafu hapa pia kuna payment method, alafu kuna amount, alafu kuna filter. Kwa hiyo hivi vyote vina umuhimu. Maana yake hizi coin za juu zote ni coin ambazo kwa mfano hapo sasa hivi tupo kwenye button ya buy. Kwenye button ya buy maana yake ni zile coin zote ambazo una uwezo wa kununua. Una uwezo wa kununua USDT, una uwezo wa kununua BTC, maana yake hapo buy. Maana yake hapo unanunua. Sasa hawa ndo mawakala wapo Tanzania ambao wanauza. Buy maana yake unanunua, unaweza ukanunua kwao ambao wanaweza wakakuuzia wewe. Umeona eh? Umeona kwa mfano kama huyo ameandika hapa buy. Umeona huyu ananunua, anakuuzia wewe, yani atakuuzia wewe. Buy maana yake uza. Buy maana yake nunua, wewe unanunua kwa huyu wakala huyu. Sore hapo kwa maneno, buy maana yake ni nunua. Kwa hiyo wewe utanunua kwa wakala huyu, umeona eh? USDT moja kwa shilingi 2345. Alafu kiasi chake cha juu cha USDT ambacho yeye anauza ni mwisho 286. Hiyo ndo maximum amount ambayo anaweza akakuuzia kwa mara moja. Umeona? Na pia utaweza kumlipa kwa kutumia M-Pesa Paybill, manake M-Pesa ile kwa kutumia lipa namba. Huyu anatumia, manake wewe utaweza kumlipa huyu wakala kupitia M-Pesa lipa namba. Alafu hapa sehemu hii hapa inaonyesha trade asilimia yake katika ufanisi wa kufanya biashara ni asilimia 98.16, na jumla ya biashara zote alizozifanya toka ajirejiste humu ni 170, 471. Umeona? Kwa hiyo manake ni mtu mzuri kufanya naye biashara. Kwa hiyo hapa na kwa wengine nao taarifa hizo nazo zote, kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia unataka utumie njia gani ya kumlipa. Kama utataka M-Pesa lipa paybill basi utatumia, au kama Tigo Pesa utachagua hapa Tigo Pesa. Umeona? Na kadhalika. Sasa hapa jinsi ya kununua. Sasa ukitaka kununua utabofya hilo neno buy. Ukibofya basi itakupeleka uwanja wa wewe kuweza kununua. Ukibofya hapo itakupeleka uwanja wa wewe kuweza kununua. Kwa hiyo utakuja hapa, utakuja kupata maelezo yake jinsi anavyouza. Kwa hiyo hapa by fiat au by crypto, maana wewe unanunua kwa kutumia pesa ya Kitanzania. Kwa hiyo utaandika by fiat, maana kwa kutumia pesa ya Kitanzania utajaza amount ya pesa, labda kwa mfano unataka kununua USDT za 300,000, utajaza hapo 300,000. Kwa hiyo ukijaza maana yake kwa 300,000 utakuja kupata USDT kwa hizi shilingi 300,000 ambazo unataka kununua USD, USDT utapata USDT ngapi? 127.93. Umeona? Kwa hiyo manake sasa, na ili uweze kununua manake utakuja hapo, utashuka chini, utaangalia maelezo yake aliyotoa jinsi ya kuweza kumlipa, basi utafanya kama jinsi alivyoelezea. Maana yeye anataka umlipe kwa kutumia M-Pesa Paybill, maanake M-Pesa lipa namba. Kwa hiyo Ili sasa unataka kununua kwake, utakuja moja kwa moja utabofya ili neno buy. Wakati huo tayari umeshachukua maelezo yake jinsi gani umlipe. Kwa hiyo utabofya neno hapo buy with zero fee. Kwa hiyo hapo manake utaweza kumuuzia na unamtumia kwanza pesa, akishapata basi ndo hata yeye atarelease USDT zitakuja kwako. Na pia vizuri kama ameweka namba yake ya simu, ni vizuri kuweza kumpigia ili kuweza kuweka. Na hapa ametoa ukitokea umekwama kokote, naomba unitafute. Umeona maelezo haya ametoa, naomba unitafute hapo chini kabisa, nitakupa maelekezo. Unaweza ukampigia pia akakuelekeza jinsi gani ya kuweza kununua kwake. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi ya kununua. Sasa wewe unazo unataka kuseli, utakuja sehemu hii iliyoandikwa seli hapa. Utakuja hapo ilikoandikwa neno seli. Kwa hiyo utabofya hilo neno seli. Utabofya neno seli. Kwa hiyo maana ukibofya hilo hapo unaenda kuuza. Sasa wewe unazo zako, unazo USDT kwenye wallet yako, unataka uzitoe ndani ya wallet ili upate cash, upate pesa za Kitanzania, maana unauza. Kwa hiyo utakuja kwenye neno sell, na vile vile hapa utapata taarifa kama za kule kwenye kubuy, lakini hapa sasa hivi button imebadilika, badala ya buy kuna neno sell, maana wewe sasa unauza. Kwa hiyo utaangalia payment method ambayo wewe umeiandikisha, na jinsi ya kujaza payment method utakuja hapa kwenye payment method hapo utachagua payment method. Kama utakuwa hujajaza basi kwa mfano unaona hizi ndo payment method zote zipo hapo. Kuna Airtel Money, kuna M-Pesa Kenya, Safaricom, kuna M-Pesa Vodafone ambaye hii hata Tanzania tunatumia, kuna Tigo Pesa, kuna Tigo Money. Kwa hiyo wewe mwenyewe utachagua, au kama unataka benki transfer ipo hapo. Kwa hiyo utachagua payment method ambayo unataka utumiwe. Kwa hiyo cha msingi ni kuangalia details ambazo za huyu wakala. Na kwa mfano umeona kama huyu wakala huyu hapa, huyu ameandikiwa restricted, manake huyu usimchague kabisa kwa sababu sio mtu mzuri kufanya naye biashara. Hao wengine walioandikiwa sell sell, manake unaweza ukafanya nao biashara vizuri. Kwa hiyo angalia mwenye bei nzuri na njia ambayo wewe umeiweka pale ya malipo. Kama wewe unatumia Tigo Pesa, basi utamchagua wakala ambaye atakulipa kwa kutumia Tigo Pesa. Au kama umechagua kama huyu hapa ana njia zote tatu, anaweza akakulipa yeye kupitia Tigo Pesa. Umeona huyu hapa, namaanisha huyu hapa wakala huyu anaweza akakulipa wewe kupitia Tigo Pesa. Umeona, anaweza akakulipa wewe kwa kupitia Tigo Pesa, umeona, Airtel Money au M-Pesa Vodafone, manake yeye ni M-Pesa ya kawaida. Na huyu atakuuzia, yani manake kama unamuuzia atanunua USDT moja, ananunua USDT moja kwa shilingi 2339. Huyu naye vile vile ananunua USDT moja kwa shilingi 2339. Pia kitu kingine cha muhimu ni kuangalia limit, kwamba ananunua limit kiasi gani. Kwa mfano kama huyu hapa ananunua nyingi kweli kweli, umeona ananunua USD kwa mara moja, anaweza akanunua USDT 344,840, umeona. Kwa hiyo ana uwezo wa kununua USDT hizo kwa jinsi alivyoandika hapo kwa maelezo yake. Umeona, kwa mfano huyu hapa nimewambia ameandikiwa restricted, kwa hiyo huyo sio mtu mzuri, utaachana naye. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kuna. Ukitaka kuuza basi utabofya hilo neno. Kwa mfano kama huyu hapa na, nataka nimuuzie huyu hapa Mwenda Exchange. Kwa hiyo napiga hapo, nikipiga hapo maana yake nafungua sasa trade. Kwa hiyo hapa sasa, wakati huo kumbuka, wakati unafanya trade tayari umeshazi transfer USDT zako. Kama zilikuwa kwenye spot, basi inabidi uzitoe kwenye spot wallet uzilete kwenye fund wallet. Kwa hiyo ukizitoa kutoka kwenye spot wallet, ukitoa kutoka kwenye spot wallet ukazileta kwenye fund wallet, utaona zitatokea hapa, na hapa utaandika kiasi cha USDT ambazo unataka kuuza. Amount quantity, tunauza USDT ngapi? Labda kwa mfano 55 utaandika hapo.
Alafu hapo utachagua payment method yako ambayo unataka kuitumia. Kwa mfano kama mimi hapa payment method zangu nimesha add payment method. Wewe kama bado huja add, basi nenda kule kwenye sehemu ya kipicha cha mtu pale, nenda add payment, tafuta payment method, add payment method utaona. Kwa hiyo kama mimi hapa nataka labda anilipie kwa njia ya anilipe, anilipe kwa njia ya Tigo Pesa, nitabofya hiyo Tigo Pesa, itatokea hapo. Baada ya hapo mimi nitakuja nitakliki sell. Kwa hiyo nikikliki sell, maana yake yeye atapewa notification na watu wa Binance. Kwa hiyo watampa notification kwamba bwana fulani fulani anataka kufanya biashara na wewe, anataka akuuzie USDT zake 55. Kwa hiyo yeye sasa itabidi anilipe mimi ambaye ninataka kumuuzia. Kwa hiyo atanilipa kwanza, nitapokea pesa kwenye muamala wa pesa kwenye Tigo Pesa yangu. Baada ya hapo sasa ndo kuna neno litatokea hapo kwamba I have already received the payment. Kwa hiyo wewe utakliki lile neno, ukisha kliki yeye ndo atapata hizo USDT. Kwa hiyo bila wewe kukliki yeye hawezi kuzipata. Kwa hiyo kwanza lazima upokee message ya kupokea muamala wa pesa, alafu ndo ukliki hilo neno. Kwa hiyo ni muhimu kukliki kwa sababu hii biashara inaenda kwa kuaminiana. Kwa hiyo usipoklik ile neno ukapokea pesa alafu ukakimbia, utafungiwa na Binance na hutoweza kufanya tena biashara humu Binance, na pia hata kama ulikuwa una asset zako nyingine zote ukashindwa kuzitoa. Kwa hiyo ni biashara ambayo inaenda kwa kuaminiana. Yaani wewe ukishapokea pesa yako basi bofya ile neno I have received the payment. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kuweza kufanya biashara ya peer to peer. Sasa kama wewe utakuwa mgeni hauja subscribe kwenye hii channel, hakikisha una subscribe kwenye hii channel, umeona, kwa ajili ya kupata vitu vizuri kama hivi, umeona eh? Kwa ajili ya kupata vitu vizuri kama hivi. Kwa hiyo hapo tumeelezea kwa ufupi jinsi gani ya kuweza kuitumia Binance, na labda usema mimi sijui jinsi gani ya kuadd payment method, utakuja tu hapa kwenye hii alama ya kipicha cha mtu hapo juu utabofya. Ukishabofya kwenye hiyo alama ya kipicha cha mtu hapo juu itatokea namna hii. Kwa hiyo utakuja kwenye sehemu payment method. Umeona hapa imeandikwa payment method, utabofya. Ukishabofya hapo payment method utasema payment method hapa peer to peer payment method. Kwa vile mimi nimesha add, kama wewe unataka uadd payment method nyingine utabofya hapo neno add. Kwa hiyo utakuja utabofya neno add payment method, utabofya basi utaziadd payment method zako kiurahisi namna hiyo. Kwa hiyo hivi ndo jinsi gani ya kuweza kutumia Binance Exchange katika kuuza, kununua na kufanya vitu mbalimbali, kutransfer kama tulivyoziona. Kwa hiyo nisifanye video ikawa ndefu sana watu wakashindwa kuangalia na kujifunza. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba hakikisha unajifunza kuitumia hii Binance, unaielewa, na unapoingia humu basi unakuwa unajiamini na kuweza kufanya biashara vizuri kabisa. Ni sehemu nzuri ya kuweza kuuza na kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo kitu ninachoomba kwamba nisaidie mimi hapa kwa kuweza ku subscribe katika hii channel yangu. Kama bado hujasubscribe, basi hakikisha unabonyeza hiyo button ya rangi nyekundu, ilo neno subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele itakayotokea, kisha utachagua neno all. Na pia kama umependa basi comment hapo kwamba ni video nzuri na nini, ili niweze kupata exposure ya viewers kwenye hii channel yangu na watu waweze kupata knowledge kuhusiana na masuala haya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.